Nadhani sasa tunaweza kuwa tumepata sababu kwa nini kwa miaka takriban mitatu Rihanna hajaachia ngoma yoyote, na mashabiki wake wamekuwa wakimtaka sana Rihanna aachie nyimbo, lakini ndo hivyo tena, yuko busy. Sasa kwa mujibu wa jarida la Forbes, Rihanna kwa sasa ndiye mwanamuziki wa kike tajiri zaidi kuliko wote duniani, na hii imetokana zaidi na biashara yake ya vipodozi pamoja na nguo. Amekuwa busy sana kuzindua vipodozi vyake ambavyo viko chini ya kampuni yake itwayo Fenty. Hii ni kampuni ambayo imetengeneza fedha nyingi sana tangu ianzishwe mwaka 2017, na kwa mujibu wa Forbes ni kwamba kampuni hiyo imetengeneza kiasi cha dola milioni 570 mwaka jana. Na wataalamu wanasema kwamba Rihanna amewekeza vizuri sana pesa zake, na ndio maana imemwezesha sasa hivi kuwa mwanamuziki mwenye fedha nyingi zaidi wa kike duniani akiwa na utajiri wa dola milioni 600. Kawapiga bao kina Madonna, Beyonce na wengine wote unaowafahamu. Sasa wanaofuatia baada yake ni Madonna, Celine Dion pamoja na Beyonce. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.